Mbona uamini ati wakati alishuka watu walianza kuongea na different tongues?
Ndio nakwambia hivi, Biblia ikusema Yesu alishuka. Yesu alipoenda harudi isipokuwa mpaka siku ambayo kwamba Mungu atamwandikia kurudi. Na ndio anasema hivyo, anasema kwamba mimi nilivyoenda ndio nitakavyorudi. Ushasikia? Sio kwamba alienda tena anarudi anashuka, hapana. Maneno hayo aliyofanya yalikuwa ni utabiri umetabiriwa zamani hata Yesu hajazaliwa. Ndio ilikuwa inatimia sasa baada ya Yesu kuondoka. Lakini kuna watu wanapotesha watu, wanasema kwamba ni Yesu alitabiri maneno. Hapana. Yule ambaye Yesu alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu kwamba ataleta msaidizi ni mambo mengine, ndio akwambia nitakufundisha.
Hapana, hapana,
Ushanifahamu? Hayo ambayo kwamba Yesu alizungumzia msaidizi ni story nyingine, haihusiani na Roho Mtakatifu.
ni mtu.
Ni mtu, na ndio nataka twende taratibu.
Utanitolea andiko.
Nikutolea andiko. Acha nitakutolea sasa. Hebu patia kidogo Masai kidogo. Wewe tuliza kidogo, nitakutolea wapi ni mtu. Hata si umezungumza sana. Usiondoke. Wewe tulia kidogo. Acha utulie. Unajua umezungumza utachanganyikiwa. Kwanza nataka udigest hiyo, alafu narudi kwako. Maana ukiongea sasa utachanganyika. Nitakuwa nimekufanyia kitu ina madaktari wanasema overdose. Nitakuwa nimekupa overdose. Sasa sitaki overdose. Masai.
Yes.
Habari gani?
Sana.
Uko salama eh?
Nashukuru kwa hapa.
Haya, karibu sana katika mkutano wetu. Naona ulikuwa hapa mapema sana. Hebu niambie leo uko na nini mpya? Una swali?
Niko na maswali mingi, niko na maswali nyingi kuhusu Waislamu na niko na maswali kuhusu Wakristo.
Aha. Okay, utatangulia gani? Kwa Wakristo ama?
Sasa nikiona Wakristo sioni kama kuna mtu anaweza jibu, labda msaidie.
Okay. Basi uliza kwa Waislamu, manake hao ni very innocent. Huyu nani? Eh? Mkristo eh?
Amesema ananisaidia, msalamie.
Haya. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sana.
Stanley. Okay, unasema utamsaidia kwa majibu yake.
Kama nitaweza.
Kama utaweza. Hebu uliza Masai.
Wacha nimuulize swali moja alafu ni concentrate kwa Kiislamu.
Hebu uliza. Haya haya.
Swali namuuliza,
Ndio.
hii Biblia ni Wakristo.
Hiyo Biblia. Ehe.
Wakristo wote amekubali Yesu ni mwana wa Mungu, anakubaliana na Biblia.
Ndio. Biblia. Sawa.
Naye mtu yote mwenye amekubali Kiislamu na akakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ndio njia anaofunza maneno na Mungu, anaamini Quran.
Ndio. Ndio. Aha. Quran. Sawa.
So swali yangu,
Ni
tukifungua hii kitabu, tukianza kufungua from the first page, kila kitu Mungu aliumba, alisema wacha dunia na mbingu.
Haya. Endelea.
Nasema asomewe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa
Twende.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Aha.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndio.
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaiita usiku.
Aha. Sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Haya, mpe.
Shukran sana, ameisoma. Sio Mungu hakuumba mbingu na dunia, alisema wacha iwe.
Kutamka kwake ikaumbika. Baadaye akarudi akaumba Adam na Hawa. So swali yangu ndio hii. Adam na Hawa venye aliumbwa na Mungu, ukisoma hii Biblia kama Mkristo anaamini. Lakini baadaye Adam alikuwa na vijana wawili kulingana na Biblia. Tuachane na Korani. Mkristo ajui Korani nini, amefunga macho. Ni kama kisa. So anaelewa nini Biblia. Kwa hii Biblia Adam alikuwa na wana wawili. Alikuwa na Abel na Cain. Cain akaua Abel. Baadaye Abel akaenda akaoa. Alioa nani? Na Biblia ijasema kulikuwa na mtoto anaitwa Lulu, msichana wa Hawa. Sasa iko wapi kwa hii Biblia?
Haya, mpatie hiyo sasa. Umesema utajibu swali, ndio hiyo. Mungu aliumba mbingu na ardhi, akamuumba Adam. Akaumba Adam. Adam alikuwa na watoto wawili, Kain na Abel. Unaona? Hao watoto walienda wakaoa. Walioa nani? Haya, jibu sasa. Sema utajibu.
Nilisema nitasaidia kama nitaweza.
Kwa hiyo na maana hautaweza.
Hiyo sielewi hiyo swali.
Waislamu takbir. Allahu Akbar. Hiyo uelewi. Na ndio vile Biblia yenu ilivyo. Maana Biblia yenu iko na balaa. Kuna vitu zinawekwa ambaye hata ukiulizwa unaona hapa kweli kuna shida.
Haya, swali rahisi basi.
Haya, haya.
Tuachane na hiyo. Unajua
Atajibu. Haya. Hiyo ona, huyo utarudi kwake. Huyo utarudi, hebu rudi Masai. Wewe uliza swali kwangu. Ataanza kuongea hapa mpaka zikuadhibiwe. Na mahali anaenda ujue anaenda wapi. Haya, twende.
Swali ya pili,
Ndio.
nataka unipatie vijana wawili.
Vijana wawili.
Nashukuru sana.
Haya, vijana wawili naomba hapa tufundishane shekhe. Usijali. Ni dawa. Huyu wa kwanza. Huyu wa pili.
Niongezee wawili wengine.
Haya, wawili wengine naomba vijana wawili tusiogope, mashaallah. Naomba pale pale pale. Ndio mwana hapa. Maha, unaogopa nini? Haya, ndio hiyo.
Haya, Yesu kwenda kusaliwa ilitabiriwa.
Aha. Ndio.
Naye mamake alikuwa anaitwa ndio huyu.
Aha. Mariamu. Haya.
Naye Mariamu akazaa mwana na akamwita nani?
Ndio. Mwana Yesu.
Yesu.
Haya, ndio huyo.
Yesu ako tumbo ya Mariam mama yake, si ndio?
Haya, haya.
Ako kwa tumbo hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Naye kuna mwenye anakuja kutengeneza njia kwa sababu mwana wa Mungu anasali, anaitwa nani?
Aha. Anazaliwa Yohana.
Yohana. Mama yake alikuwa anaitwa,
Mama ya Yohana sijui Elisabeti.
haya, tuite Elizabeth, ndio huyu.
Elisabeti. Ehe.
Naye Yohana ako tumbo ya nani?
Ya Elisabeti.
Niongezee vijana watatu.
Haya, vijana watatu naomba. Three more boys. Three more. Hebu njoo, njoo, kuna swali nakuuliza hapa. Huyu, haya ndio hao tayari. Huyu yuko kwa tumbo ya Mariamu. Huyu kwa Elisabeti, huyu kwa Mariamu. Sikiliza wewe.
Sasa tusikizane.
Hebu angalia hapa. Uangalie.
Mary, Maria mwana wa Yesu, Yesu ako ndani ya tumbo yake.
Mary. Aha. Sawa.
Sawa sawa, tuelewane.
Sawa. Aha.
Yohana mamake, Yohana ndio huyu ako ndani ya mama.
Ndio. Sawa. Ya mama ya Yohana yako.
Tumesikizana.
Kabisa.
Mary akamtembelea mama nani?
Aha. Ya Yesu.
Wa Yohana, akamsalamia.
Haya Yohana. Ndio.
Mamake Yohana akasikia mtoto akilia kwa tumbo ya nani?
Aha. Ya akasikia amelia kwa utumbo ya nani?
Mwenye alimsalamia.
Exactly.
Sawa sawa sawa, arudi hapo.
Ndio. Haya.
Naye malaika akawatembelea wenye wanachunga ng'ombe.
Aha. Ndio.
Ni wakina nani?
Aha. Wale ambao kwamba wanatoka wapi? Majusi.
Ehe, kuna mtoto atasaliwa na nani?
Aha. Na Mariamu.
Swali yangu ya kwanza ndio niendelee.
Ndio hiyo.
Hawa malaika walitumwa na nani? Kama Yesu ni Mungu ako na kwa tumbo na ako kwa tumbo.
Unaona huyo kuna green huyo? Huyo ni mchungaji huyo. Anataka kufungua kanisa.
Haya, utajibu hiyo swali.
Ujibu wewe,
Maria ako ndani ya tumbo, hajazaliwa.
ehe. Na huyu
Kuna wachunga ng'ombe wametumwa.
watoto wamesalimia.
Wametumwa na nani kama Yesu ni Mungu?
Haya.
Ya kwanza. Ya pili, hapa kuna Mathayo anataka Naye mamake alitumwa, Gabriel akakuja akamwambia utazaa mwana,
Mwana
na ako kwa tumbo wa nani?
ya Mariamu.
Tumbo wa Mariamu. Nani alimpa Mariamu? Nani alimpatia hii mimba? Sababu inatoka kwa Mungu.
Haya basi, patie umai.
Na kama kidogo tu, Yesu akiwa ndani ya tumbo na Mathayo akiwa ndani ya tumbo, hao wote walikuwa wanaomba Mungu gani na Mungu hajazaliwa?
Ndio hiyo. Haya, patia huyu Jimmy. Jimmy. Jimmy, usijifanye hujasikia na usijifanye hujaelewa. Hujasikia swali. Wewe kwanza unasema Yesu ni Mungu wewe. Unasemanga Yesu ni Mungu kabisa, kuna Mungu mwingine. Swali, alipokuwa kwa tumbo, malaika alitokea mamajusi watatu wa mashariki. Wakaambiwa kwamba malaika aliwatokea na kuwaambia kwamba kuna mtoto atazaliwa sehemu fulani. Swali, wakati huo Yesu akiwa kwa tumbo, au malaika walikuwa wametumwa na nani kama Yesu ndiye Mungu?
Na hajazaliwa.
Haya, kwanza Bwana asifiwe.
Asifiwe na nani?
Na Waislamu
Haya, kwa hiyo unasema asifiwe umsifu.
na wote. Haya, sawa.
Haya.
Hii swali ni nzuri. Kwanza wacha kwanza tusome 22:13 Ufunuo.
Haya. Unajua inaitwa fulani. Unajua anachora sasa. Anachora hapa natokaje? Lakini twende Ufunuo nikiendeleaga kuchora. Kwa hiyo sasa umeipata eh? Umeipata eh? Twende Ufunuo nikiendelea kuchora. Twende Ufunuo 22:13. Ufunuo wa Yohana 22:13. Twende. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, sawa, wa kwanza na wa mwisho.
Ehe, ndio ehe.
Ndio. Haya, mpe.
Bwana Sheikh ama Masai, Yesu ni Alfa na Omega.
Hatujauliza.
Ngoja, alikuwako mwanzo. Yeye kuonekana kwa Mariamu si maajabu. Kwa mfano, alipowaambia wale Wayahudi ama Mafarisayo, alikuwa kabla ya Abrahamu. Sasa kukua kwa Mariamu ni nini? Abrahamu alikuwa ni mzee, alitokea hapo nyuma kabisa, vile mnavyoamini ya kwamba amezaliwa ama ametoka kwa tumbo.
Hebu twende polepole. Hii yote una explain, hatujakuexplainia, subiri. Hatuja huko na kwenda hukuulizwa.
Haya, wacha nijibu sasa.
Twende polepole, kumbe ulikuwa ujibu eh.
Sasa yeye kuzaliwa ya kwamba kana kwamba hakukuwako na Mungu ama nani alikuwa Mungu. Yeye Mungu ni mwenye uwezo. Mungu mwenye uwezo ina maana kwamba mkisema kwamba ni nani alikuwa, kana kwamba mnamshukisha yeye nini uwezo wake, lakini yeye ni mwenye uwezo.
Twende polepole. Unaulizwa hivi, wakati Yesu akiwa katika tumbo ya Mariamu, nani alituma malaika? Hatutaki kujua Yesu ni nani, kama ni mtoto, ni Mungu, ni nani? Hiyo sio issue. Issue ni hii, akiwa kwa tumbo, nani alituma malaika hao aende kwa wale watu watatu? Ndio swali.
Ni Mungu.
Mungu gani?
Ha? Yupi? Mungu Baba.
Waislamu takbiri.
Si ni Mungu Baba nani alituma?
Subiri kidogo. Kwa hiyo Mungu, subiri. Kwa hiyo Mungu Baba
Kidogo tu, kidogo tu.
yani ashaingia mwenyewe, kwa maana anajua kwamba kuna Mungu mwingine, kuna Mungu mwingine, si huyu, bi maana si Yesu alitumana. Masai.
Kati yake na babake nani alizaa mwingine? Ndio rahisi. Mpe huyo.
Swali ya pili, ama acha nikutengezee, tuache kwenda kwa kuzaa. Kati yeye na baba yake nani mkubwa, nani bosi? Ndio. Unaulizwa kati ya Yesu na baba yake nani bosi?
Bwana Sheikh ama Masai, naomba hivi. Naomba hivi. Huyu baba wa Yesu ni nani?
Unaulizwa hivi, wewe umetaja baba, angalia
Kidogo tu, kidogo tu. Haya, Mungu aliumba malaika, Aliumba dunia na nchi, lakini before aumbe dunia na nchi alikuwa na malaika zake.
Ehe.
Malaika wakaasi Mungu, wakafukuzwa dunia.
Ndio. Duniani.
Fukuzwa duniani, kuna mamalaika walibaki mbinguni, mmoja wao akiwa nani?
Ndio. Ehe.
Gabrieli.
Eh.
Kati ya Gabrieli na Mungu, Gabrieli ako karibu na Mungu.
Ehe. Sawa.
Sasa namuuliza swali, kama Yesu ni Mungu
Ehe.
na yeye mwenyewe anapata wapi malaika?
Okay, ona. Hiyo swali lingine, lakini kabla tufike hapo, tutarudi hapo. Ngoja kidogo tu Masai, dakika moja, huyu atachomoka mahali. Wewe sikiliza, sikiliza, nisikilize hapa. Sikiliza hapa swali hii. Wewe
Sheikh, ngoja kidogo, acha kuongea mengi.
kuna kitu natoroka, tunataka kuelewa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kidogo tu.
Umejaje? Haya na
Unajua Sheikh, wewe unaongea mingi, wewe unachangia, unakisha moto, unakisha moto. Fanya hivi.
wewe zima,
Huyu ameuliza kitu mzuri sana. Yesu alipata wapi? Soma tuna.
mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia.
Ulikuwa unauliza ati Yesu alipata wapi malaika? Yeye ndio mwenye malaika.
Hebu subiri.
Okay, nimekubali yeye ndio malaika. Akiwa kwa tumbo malaika walikuwa wapi?
Haya, swali hilo. Yeye ni mwenye malaika kwanza. Subiri. Yesu ni mwenye nani? Malaika.
Sheikh, ngoja kidogo, sio nikiuliza kama mpole. Yesu anasema nitamtuma malaika wangu. Yeye mwenyewe ndio mwenye malaika.
Nimekubali yeye mwenyewe ni mwenye malaika, lakini kuna malaika walitembelea wenye walikuwa wanachunga ng'ombe, kuna mwana anazaliwa. Sasa Yesu alitumaje hao malaika na ako kwa tumbo? Na hao malaika wanaenda kuambia watu atazaliwa kwa buri la ng'ombe.
Sasa elewa hivi, hao malaika ambao alituma ndio wake bado. Sawa?
Haya, amejibu vizuri. Hao malaika walitumwa na nani?
Wametumwa na nani?
Kweli mimi hata nimesikia Masai, tusaidie. Kweli kama alituma malaika, walizaliwa na nani na hali alikuwa ndani ya tumbo? Hebu jibu, ongeza hapo.
Unajua sasa Allah yeye hana ile uweza ya kujifanya kama mwana ama akajifanya yeye hawezi, lakini Mungu wetu ako na uwezo. Vipi Mungu wetu ako na uwezo wote, hakuna yenye namshinda. Sisi wetu Mungu wetu ako na uwezo bwana. Allah yeye hana uwezo wa kufanya hivyo.
Haya, subiri. Huyu unajua, subiri. Haya, twende sasa taratibu. Masai, hebu kidogo tu nitakupa mic. Twende kwanza taratibu. Unajua huyu tumemsidilia maswali, inafika mahali amechanganyikiwa. Ashafanya nini? Ashachanganyikiwa. Kwanza yeye alisema vizuri kwamba kuna baba alituma nani? Alituma nani? Malaika. Huyu baba tukauliza swali tu, baba na Yesu.
Nani boss?
Baba na Yesu boss ni nani? Hiyo ndio sisi tunataka kujua kabla hujachomoka hujaenda kwingine. Ambia watu tu baba na Yesu nani boss? Alafu nikuulize swali la pili kwa malaika. Patie.
Mwalimu, dakika moja. Huyo anasema wote wawili ni the same.
Niseme
Sasa nani akazaa mwingine?
patie huyu sasa.
Kidogo tu, kidogo tu. Ndio unajua saa ile mtoto ukimfunza hesabu ikimsumbua, unahesabu miti. Sasa wacha nihesabu miti. Yesu alienda akaenda mlimani kuomba.
Ehe.
Alikuwa anaomba nani?
Haya, mpe. Mpe huyo. Swali lingine hiyo. Yesu alikuwa anaenda mlimani kuomba. Alikuwa anaomba nani? Mpe.
Mungu gani anaomba Mungu mwingine?
Si uchukue mic.
Kwanza kabla hapo unajua ngoja kidogo. Unajua nataka kuweka vitu vingine hapo, kupanda mbegu nyingine mbaya hapo na sisi hatuwezi kubali.
Sio kupanda mbegu mbaya, ni imani yako.
Kaa mpole sasa. Ulikuwa unasema tu huyu baba aliyetuma sijui nani na Yesu nani boss. Yesu anasema katika kitabu 10:10-30 Yohana, Amin Mathayo, Yohana. Mimi na baba ni kitu kimoja. Wewe huwezi ukasema kuna Mungu Baba alafu kuna Yesu. Hapana. Ni same kitu moja bwana.
Kwa hiyo niseme.
Wacha tusome.
Soma.
10:30.
Haya.
Ndio.
Yohana Matakatifu 10:30.
Soma.
Mimi na Baba tu umoja.
Mpe huyo.
Ni umoja, si mmoja.
Mpatie huyo. Maana yake nini?
Hata Kiswahili nani balaa. Kitu moja.
Mimi na haya.
Hebu achie hapo kwanza.
Haya kidogo. Mtoto wa nyoka ni nini?
Nyoka,
Mtoto wa simba ni nini?
simba
Mtoto wa Mungu ni nani?
anakuwa Mungu.
Sasa
Wanakuwa wangapi?
lakini kuna mkubwa. Kenya tuko na Kenyatta president na tuko Kenyatta the founder. Nani alianzisha?
Haya, mpe huyo. Umesikia hiyo swali?
Ati amesemaje?
Kenya kuna Kenyatta sasa. Kuna Kenyatta founder. Ule mwanzilishi wa taifa la Kenya nani?
Kenyatta founder.
The founder.
Bwana bantu wote kuweka mfano
Na kuna Rais Uhuru Kenyatta.
Eh.
Who is the founder, the father of Kenya?
Na unajua mfano ya dunia siwezi kalinganisha na Mungu kaka yangu.
Waislamu takbir, Allahu akbar. Hebu kidogo huyu unajua huyu atatoroka hapa kesho. Wewe ukitusomea 10:30 mimi na baba tu mmoja. Hebu mpatie mic. Ushasikia umoja wa Afrika Mashariki? Ushasikia umoja wa Afrika Mashariki?
Hiyo kitu ndio nimetoka kusema sasa hivi. Mfano ya dunia sawa, ongea vile unaongea basi.
Ushaisikia kitu kama hiyo?
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa ushirika wa Afrika Mashariki ni inakuwa ni nini?
Ehe.
Umoja kweli?
Eh.
Haya, Kenya iko Kenya kivyake ama Kenya iko sheria za Kenya ni kivyake ama sheria ya Kenya ni ya Uganda?
Sasa hiyo unajua umeongea mzuri, lakini sasa nikijaribu kulinganisha na vile tunaongea ya Mungu bwana
Ndio hiyo ndio tuelewe. Bi maana sheria ya Kenya ni ya Kenya ama inaenda yote kwa nchi tatu?
nadhani Kenya ni Kenya.
Aha, bi maana Kenya iko kivya
Ndio?
na Tanzania kivya na Uganda kivya, lakini umoja wa Afrika nini?
Sawa? Yes. Hai bwana, hiyo mfano yako hapana bwana. Bwana tunaongea maneno ya Mungu bwana. Hiyo ni gani?
Ampe huyo nikupea Mungu sasa. 14:28 Waislamu takbir. Au sio kitu kimoja? 14:28.
Kitabu gani mwalimu?
Yohana. Msomee haraka haraka 14:28 Yohana.
14:24.
14:28 Yohana.
Nasikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu, kama mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Ndio. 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 Twende. Ndio. Kwa nini? Naenda kwa nini?
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana huyo. Huyo ni Yesu anazungumza kweli.
Hapo ni kweli.
Anasema baba ni nini?
Ni mkuu kumuliko.
Kwa hiyo nani boss?
Sawa, ngoja taratibu sasa.
Waislamu takbir.
Taratibu, bwana, hata lakini unajua.
Narudi hapa. Narudi kidogo Waislamu. Kabla tusiondoke Waislamu, bado muhadhara inaendelea. Wallahi nimeuliza hapa mchango wa da'wa na nimepata pesa kidogo sana Waislamu. Hata haijafika 2000. Yaani tuko mbali. Naomba kila Muislamu wallahi, kila uliohudhuria pata Waislamu kama 30 shilingi 100 na tuko wengi Waislamu. Hata kama umetoa toa tena kwa ajili ya da'wa Waislamu. Wallahi, sababu tuko mbali sana, hata kupiga mahesabu haitaingiana Waislamu. Hata kama kuna mtu mmoja anaweza akatufanyia upesi, atupe shilingi 500, mwingine atupe shilingi 1000, sababu nilikuwa nahitaji shilingi 6,000. Lakini nimepata tu shilingi hata haijafika 2000 Waislamu. Hata nasikia haya kutangaza katika nini kwenye mic. Barakallahu fik. Nani mwingine? Barakallahu fik wa zadakallahu rizqatan. Nataka Waislamu 30 Waislamu haraka haraka turudi pale. Shilingi 100 100 tu tupate shilingi 3000. Na kama kuna Muislamu yuko na 500 tutumie tufanyie upesi, mwingine atumie shilingi 1000 tufanyie upesi, turudi tuendelee na muhadhara. Yuko wapi mwingine Muislamu? Barakallahu fikum. Barakallahu fikum wa zadakallahu rizqatakum. Watatu yuko wapi? Nimepata wa pili bado Waislamu 28. Nimepata watatu bado Waislamu 28. Yuko wapi mwingine watatu? Watatu yuko wapi? Nimepata barakallahu fikum wa zadakallahu rizqatakum. Nimepata bado watatu, nimepata bado Waislamu 27. Yuko wapi Muislamu? Hata kama una 200 500 toa kwa ajili ya Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Nimepata Muislamu wa 4, nimepata wa 5, nimepata wa 6. Barakallahu fikum. Yuko wapi mwingine? Barakallahu fikum wazadakumullahu rizqa taqwa. Nimepata wa 6. Yuko wapi wa 7? Nimempata. Nimepata wa 8. Barakallahu fikum wazadakumullahu rizqa taqwa, wa 8. Yuko wapi wa 9 na wa 10? Wa 9 na wa 10. Nimepata wa 9. Yuko wapi wa 10? Barakallahu fikum wazadakumullahu rizqa taqwa. Nimepata Waislamu 9. Bado Waislamu 21 peke yake. Kama uko hata na pesa kwa M-Pesa tutumie. Kama uko na shilingi 500 Waislamu tutumie hapa ili kwamba tufanye mambo yawe wepesi Waislamu. Nimepata bado Waislamu 21. Bado Waislamu 21. Yuko wapi Muislamu wa 10? Muislamu wa 10 yuko wapi? Barakallahu fikum. Muislamu wa 10 haraka haraka Waislamu, turudi kwenye meza ya maswali. Yuko wapi? Kwanza nipate Waislamu ngapi? Waislamu 6 kwanza. Kwanza Waislamu 6 alafu tuone vile tutafanya kwa wepesi. Waislamu 6 kwanza, shilingi 100 100 ama 200 200 watatu.
Ama 200 200 kwanza watatu. Hata kama kuna 50 leta pia 50. Pata pia hivyo. Nafikiri atufanyie pia. Iko wapi Muislamu? Kama iko kwa simu tuma. Na huku nyuma nao tumenyamaza kidogo, changamkeni Waislamu. Hii sio yangu, ni ya da'wa. Wallahi ni ya da'wa. Mpate kwanza Waislamu sita kwanza 100 100. Pata shilingi 600. Na kama kuna Muislamu hata yuko na 500 tufanyie pesa. Yuko wapi huyo mmoja? Tufanyie dua. Tufanyie dua. Hii ni ya da'wa Waislamu, si yangu, si ya Ali wala si ni ya da'wa. Ifikishe hesabu yetu. Yuko wapi huyo Muislamu? Wallahi msirudi nyuma. Pata kwanza Waislamu sita, kwanza shilingi 100 100. Barakallahu fikum. Yuko wapi? 100 100 100 100. Turudi kwa meza ya maswali. 100 100 Waislamu sita. Ama mmoja 500, ama watatu 300, 200 200, ama Waislamu ngapi? 12 50 50. Yuko wapi? Nani atatufanyia pesa Waislamu? Wallahi tujiangalieni Waislamu. Wallahi inakuwa shida. Inakuwa shida sana Waislamu. Manake tuko mbali. Tuko mbali sana. Wapi hamna? Hamna la haki. Nataka Waislamu sita nifikishe hapa, hata kama itafika nipe hiyo pesa. Manake tuko mbali. Tuko mbali kweli. Hii ni Waislamu 9. Hii ni Waislamu yuko wapi? Haya. Haya, hamna shida baba. Kama kuna mtu kuna sadaka yake ataleta, na kama Sheikh Ali unaweza zunguka labda uangalie hiyo mashilingi shilingi inshallah. Yuko wapi? Haya. Tuone itafika wapi. Haya, patia nani? Nani huyo?
Huyu mwalimu huyu nataka huyu apewe.
Huyu. Hayo patia huyo unataka.
Amesema majibu yote amesema ni dakika 3 zote.
Jimmy, unataka kujibu? Nani asema dakika 3?
Muraho amesema yote ni dakika 3.
Hayo mpatie asikasirike. Songeni hivi. Mamra wao amekaa sana.
Ah, bwana mshani toa timing. Okay. Huyu jamaa alikuwa ameuliza swali mbili.
Ehe.
Nataka kusikia ile swali ya kwanza.
Swali ya kwanza. Ona.
Haya, na kwa sababu masaa naona inaisha, kesho nitakuwa hapa mapema.
Ndio hiyo. Ehe.
Niko na maswali nyingi kuhusu Waislamu, kwa sababu Waislamu wanaweza kuwa inaposho kujibu.
Basi sawa. Ndio. Okay.
Chenye huyo ni swali nilikuwa nimeuliza Yesu, nilimuuliza Mungu aliumba dunia, naye Yesu wakasema Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu. Sasa swali nimemuuliza, kama Yesu ni Mungu, akiwa kwa tumbo la mamake kuna malaika walikuja kumuona. Sasa nani alituma hao malaika?
Haya. Haya, Waislamu, naambia shilingi 450. Hesabu ikuwe sawa. 450. Iko wapi? 100 100 nipate na 50 au 200 200 watu wawili. Barakallahu fik ndugu yangu, natufanyie wepesi. Bado 400 Waislamu. Nani atufanyie wepesi? 400. 200 200 watu wawili au mmoja 100 100 watu wanne. Iko wapi? Hata kama umetoa toa tu tena. Hapa naambia hata 100 haijafika. Kama umetoa toa tena. Waislamu wanne 400. 400 Muslims. 4 Muslim 100 shillings. Iko wapi Muislamu? Nadhani eh? Haya, barakallahu fikum. Wazadakumullahu. Yule yuko naye nafikiri tuletea pale sadaka yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wahi wa barakatuh.
Masai kesho mapema.
Wewe Muraho mapema.
Kwa bibi yake ni nani? Ni bwana yake. Kwa Jomo ni nani? Ni mtoto wake.
Ni mtoto.
Na ni Uhuru huyo.
Sasa kidogo tu, acha kuongea nyingi. Sasa Chomo mzee ni baba wa Uhuru. Sasa kuna mkubwa na kuna mdogo. Nani anaheshimiwa yule mkubwa? Kodaga tu hivyo, simeshajibu.
Ndio nasema hujanijibu. Huyo ni Uhuru wawili ama ni mmoja? Ndiye mtoto wa
Wao kwa majina ni moja kwa sababu ni baba yake, si ndio? Lakini kuna mkubwa mwenye alizaa mwingine. Sasa kwa Mungu na Yesu kuna mwenye alitumwa na Mungu. Nini udifferentiate maneno bwana?
Sikiza, Biblia inasema, wacha nirudi kwa Roho Mtakatifu. Si ndio alikuwa anakufunza? Ukitusi Roho Mtakatifu huwezi samehewa dhambi zako. Ni ukweli au ni uongo? Huwezi. Sasa amekufungua macho. Roho Mtakatifu ni Gabriel kwa sababu is the next to God. Fungua macho.
Kuja. Kuja tuongee.